Bismillahir Rahmanir Rahim. Suali linasema la yakadu yamurru yawmun illa wa yuftahu fihi mahallu litajmil wa tasfifi ash-sha'ri al-ma'rufi bilkawafiri wa asbahat kathiru min an-nisa'i tardadu hadhihi al-mahallat. La yakadu yamurru yawman illa wa yuftahu fihi mahallun litajmil. Karibu ya kila siku kunafunguliwa masehemu na mahala pa upambaji wa tasfifi shari na utengenezaji wa nywele, almaaruf bilkawafir, sehemu ambazo kwa zinajulikana tari saluni, sehemu zinazoitwa masaluni. Wa asbahat kathiru minan nisai, na wengi kati ya wanawake, tardadu hadhihi almahallat, wamekuwa ni wenye kwenda mwahala kama humo, ikijulikana kuwa hapo nyusi huchongwa na nywele kuchanwa na mwanamke akatoka humo amepambika kikamilifu. Mwanamke anatoka humo kapambika kikamilifu. Kwa hivyo kuna masala watu wanauliza, ma hukmu dukhulu hadhihi almahallati, tare ni nini hukumu ya kuingia katika sehemu hizo? Nini hukumu ya kuingia katika sehemu hizo? Wama hukmu al-infaqu alayhi fiha, nini hukumu ya kuingia na nini hukumu ya kulipa gharama tari ama zile gharama za huduma anazopata mule. Wama hukmu alkasbu minha, na vile vile nini hukumu ya kuchuma mali kwa biashara hiyo. Ilman bi anna alqaimati ala amri tazyin wa amri hadhihi almahallati kad yakunna ghaira muslimati, ikijulikana kwamba kwa wanaofanya kazi ya upambaji na kila linalohusu mwahala humo pengine huenda wasiwe Waislamu. Nini hukumu ya swala hilo? Shekhe anajibu kwa kusema, aljawabu ala hadha suali jawabun mutaaddidul manahi. Jawabu ya swala hili shekhe anasema lina pande zaidi ya moja. Famin nahiya najidu fihi kathira min almukhalafati ash-shar'iyya, asema kwa upande mmoja tunakuta humo mambo mengi yaliyokwenda kinyume au yanayokwenda kinyume na sheria, kama vile kuchonga nyusi ambalo ni katika maasi makubwa, kwa sababu kila linalokamewa adhabu, yani Sheikh anasema kila linalokemewa adhabu au linalopokelewa kuwa ndani yake kuna laana, mfano wake huwa katika maasi makubwa. Tayari. Wakad thabata fi lhadithi sahihi an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu qala, na kwamba imethibiti hadithi sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la'ana Allahu annamisata walmutanammisa, Allah amemlaani mwanamke mnyoaji nyusi na mwanamke mnyolewa nyusi. Kwa hivyo wote wawili wanapata laana za Allah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na tulinde na atuingize katika rehema zake. Wakadhalika tasfifu sha'ri bitariqatin tulfitu al-andhara, tari na vile vile utengenezaji wa nywele wa namna ya kuwafanya watu waangalie na wavutike ni katika maasi makubwa vile vile. Lima jaa min alwaidi sarihi an dhalik ala dhalik, kwa sababu umekuja waidi ama makemeo ya wazi wazi katika jambo hilo. Makemeo ya wazi wazi katika jambo hilo limekuja. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu bwana mtume sallallahu alayhi wasallam indama qala, pale aliposema, ruusuhunna ka asnimatil bukhtil maila, Vichwa vyao ni kama nundu za ngamia zilizoinama. Rattaba ala dhalika wa'idan shadidan faqal. Kwa hivyo Mtume alipotaja jambo hilo alitaja kwa jambo hilo kemeo kali au makemeo makali la adhabu, akasema la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha, la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha. Kwa maana aina mbili hizo za wanawake zilizotajwa za watu, basi anasema Mtume ni watu wa motoni, bado sijaona tari. La yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha wa inna rihaha sinfani min ahli nar, kwamba makundi mawili ama aina mbili za watu ni watu wa motoni, sijapata kuona. Kisha akasema kwamba watu hao hawatoingia peponi wala hatoipata harufu ya pepo, wala hatopata harufu ya pepo. Wa inna rihaha la yujadu masiratan kadha wa kadha. Baada ya kusema kwamba hawatoingia peponi wala hatopata harufu yake, hali ya kuwa harufu yake hupatikana kutoka masafa ya mbali, maana masafa ya mbali sana, ya wapi na wapi. Yaani ni mfano ya kuonesha kwamba masafa yake ni mbali kabisa, na hiyo ni kinaya kwamba wao hawatoingia peponi. Pia Sheikh akaendelea kusema na katika upande mwingine mwanamke kuonesha mapambo yake mbele ya mwanamke asiye Muislamu au mwanamke muovu, japokuwa anahesabika kuwa Muislamu, hilo halijuzu, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema la wala yubidina zinatahunna wala yubidina zinatahunna illa libuulatihinna au abaihinna au abai buulatihinna au abnaihinna au abnai buulatihinna au ikhwanihinna au bani ikhwanihinna au bani akhawatihinna au nisaihinna. Tari Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba na wasionyeshe mapambo yao ila kwa wanaume zao, yani waume zao, ila kwa waume zao au baba zao au baba za waume zao au watoto wao au watoto wa waume zao au kaka zao au wana wa kaka zao au wana wa dada zao au wanawake wenzi wao, wanawake wenzi wao, ai annisaul mu'minat. Manake hapo wanawake wenzi wao nakusudia ni wale wanawake waumini walio wacha Mungu. Lianna Allah ta'ala qala fil aya, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema katika aya min qabla, yani kabla ya hapo, wa kullil mu'minati yaghdhubna min absarihinna, na waambie Waislamu wanawake wainamishe macho yao. Fannisau almadhkurati huna hunna allawati yajuzu lilmar'ati almuslima an tubdiya zinataha indahunna. Kwa hivyo wanawake waliotajwa hapo, kwa hiyo ndiyo ambao inamjuzia mwanamke Muislamu kudhihirisha mapambo yake kwao. Idhin nisau lkafiratu walmushrikatu laysa bimu'minat wakadhalika almar'atu alfajiratu allati tafassat min alimani bifujuriha fala yajuzu ibrazu hadhihi zinati indaha fakullu min dhalika yajibu an yuhdhara minhu. Kwa hivyo anaendelea kusema Shekhe Tari kwamba nao hao wanawake tari ambao kuwa sio wa Kiislamu, wanawake wa kishirikina, wanawake mafasik tari waovu ambao wamejivua kutoka katika imani zao, haijuzu kudhihirisha mapambo kwao. Na yote hayo Shekhe anasema inapasa watu wayahadhari. Ama fima yataalaku bil infaq wal qasbi, Sheikh anasema yanayoambatana na masala ya yale ambayo kuwa yanaambatana na masala ya kulipia, kuhusu kulipia gharama na kuchuma mali kwa biashara hiyo, Sheikh anasema kila mtu ni mwenye kuulizwa juu ya mali yake, wapi kaichuma na katika nini kaitumia. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la tazulu qadamu ibni adama Yawma alqiyamati min indi rabbih hatta yus'al an khams, hatta yus'ala an khams, an umrihi fima afnahu, wa an shababihi fima ablahu, wa an malihi min aina iktasabahu, wa fima anfaqahu, wa madha amila fima alima. Hautaondoka mguu wa mwanadamu siku ya Kiyama kwa Mola wake mpaka aulizwe kuhusu mambo matano: umri wake katika nini aliumalizia, ujana wake katika nini aliuchakaza, na mali yake wapi aliichuma na katika nini aliitumia, na nini alifanya kwa elimu aliyoijua. Fayusalu anil mali min aina iktasaba, ataulizwa mali wapi ameichuma. Liannahu laysa lahu an yaktasibahu min ayi wajh, kwa sababu hatakikani aichume katika kila njia. Wa innama yaktasibuhu min alwujuhi an-nadhifati almuhallala, aichume katika njia safi zilizo halali. Walaysa lahu aidan an yunfiqahu fi ayi sabilin, pia hatakikani kuitoa katika kila njia. Wa innama yunfiquhu fi sabilin mubah, aitoe katika njia ya halali. Wa mithlu hadha al-infaq al-madhkuri, na anasema kutoa mali katika njia hiyo iliyotajwa, yani mtu kwenda kunyolewa nyusi akatengenezwa na manywele yake na wanawake wasiokuwa Waislamu au mafasikh tayari, kisha akatoa pesa ile kama ilivyokuja katika suali. Anasema shekhe, huwa infaqan fi sabili mubah, wa mithlu hadha al-infaq al-madhkur fi sual laysa huwa infaqan fi sabili mubah. Kutoa mali katika njia kama hiyo, shekhe anasema sio kutoa mali katika njia ambayo kuwa ni halali, sio kuitoa katika njia ambayo kuwa ni halali. Huwa kasbun khabith, anasema uchumaji wa mali huo tayari uliotajwa pia ni uchumaji mbaya, kwa sababu unatokana na njia iliyoharamishwa. Huo ni uchumaji haramu kwa sababu umetokana na njia zilizoharamishwa. Kwa hivyo inapasa wanawake wahadhari jambo hilo na walifahamu na walielewe na waliepuke, na mtu atafute njia nyingine za uchumaji wa mali ulio halali. Wallahu a'lam.